ArchiCAD 22. Sasa tukienda kwenye open project, ina maana hizi ramani ambazo za zamani zilizochora nyuma. Hapa create a new project ambazo unataka kuchora ramani mpya ambayo kama wewe au design yako pembeni. Sasa ndio hii create a new project. Sasa sisi tunachora ramani mpya, kwa sababu lazima sisi tuende create a new project. Kwa namba new. Baada ya kuambia new, sasa hii ndio sehemu ambayo ya kuchora hiyo ramani yetu, unaona. Baada ya kuchora ramani zako, ushaanza kuchora hapa, kwa sababu maana inawezekana kufanya kuipaste pembeni, kama elevation unaweka pembeni, kama foundation plan unaweka pembeni, unaona. Lakini vile vile hii mtoto wetu hii au programu yetu hii na tools nyingi ambazo tutazitumia mpaka kufanikisha zoezi letu la kuchora hiyo ramani ambayo unaitaka wewe, unaona. Kuna wall, kuna window, kuna window, kuna column, kuna vitu vingi sana, unaona, kuna object. Sasa hivi vitu vingine vyote hivi tutaelekezana, ndio pale tunapotaka kuvitumia tutazidi kuelekezana, unaona. Lakini kitu mama kabisa ambacho wewe ukijue, ambacho ni kitu cha mwanzo, lazima ujue nini ukuta, kwa maana wall, unaona. Wall ujue setting zake zipo vipi, unaona. Hapa wall top hapa, unaona, na click right click, baada hapo nakuja chini hapa, na click hapa, nakuja hapo chini, baada kwenye top ya wall top hii sasa, ukuta huu umechora ukuta kutoka mwanzo hapa mpaka mwisho, ina maana ukuta wako uishie 3500. Unaona, yaani ina maana ukuta wako mzima wote kwenda juu, height yake kwenda juu ukuta, ina maana 3500. Baada hapo sasa, hapa simu hii kivuli cha blue simu kwa katikati, kija huku mwisho na mkono wa kushoto ukliki je kushoto kwako. Baada ya hapo sasa itabadilika hapa, ilivyokuwa hivi, unaona haijajifungua hapo. Sasa kupeleka huku itajifungua hapo, itaonekana. Sasa hapa sasa utafuta 300 ukaweka 150, ina maana ukuta wako utakuwa 150 ambayo ukuta wa kusimamisha. Baada hapo kitu kinaitwa reference line. Kwa reference line utaweka center kwa center. Baada ya hapo sasa, ona huku kuna sehemu ya kuchagua ukuta rangi, unaona rangi za ukuta, ujue uje kuweka rangi gani, ushafahamu. Baada ya hapo sasa tutajua rangi gani utakao kuweka. Sasa hapa sasa zimefunga, zimejifunga, kwa maana hutojua, huwezi jua mpaka usome hapa kuna yellow, unaona, ujue rangi ya yellow hivi na hivi, unaona. Sasa ili mradi sasa uchague rangi ambayo unataka wewe, sasa ni lazima uzifungue kwanza, hapa zijifungue, uzifungue, alafu baadaye uchague rangi unataka wewe. Je, unafungua vipi ili mradi uchague rangi? Kwa ina maana sasa ili mradi sasa uchaguzi wa rangi unaweza kufanya uje pembeni kwenye ukuta zi uklik hapa right click na hapa right click na hapa right click. Baada hapo sasa uklik sehemu moja unataka wewe, baadaye uchague rangi unataka wewe ya ukuta, unachagua hii hapa. Baada hapo sasa, kwa mfano sasa hii rangi chagua wewe sasa, unataka wewe ikawe zote sawa, rangi sawa, yani rangi sawa. Je, unafanya vipi? Unaona, lazima uje pembeni mkono wa kulia ukliki sehemu hii, baadaye ndio rangi zinakuwa sawa. Unaona, baada ya kushafanya zoezi kama hilo sasa unamwambia okay. Sasa ili mradi sasa uchore ramani yako sasa na ushaiandaa, inawezekana umeiandaa kwenye rafu pembeni, kama au wenyewe una design ya kichwa tu wewe mwenyewe. Unaona, mimi kuna muda mimi napenda sana kuchora hapo hapo kwenye PC, yani nachofanya kazi yangu hapo nachora mwenyewe hapo hapo, siwezi sana kwa design pembeni, yake design hapo hapo hapa kwenye kioo, na kuna design hapo hapo, naona hapo kila kitu hapo kwa 3D, naangalia, napenda sana kuangalia kuliko kuchora pembeni kwanza. Na mimi kwenye rafu yangu mimi nafanyia hapo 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 ndo ninavyoona, unaona, kuliko kuangalia pembeni, kwa kuchora pale pembeni kwa siangalii sana kioo, unaona. Sasa mimi design yangu natoka kwenye kichwa, unaona, design yangu natoka kwenye kichwa, lakini sasa nataka mimi nyumba yenye vyumba vitatu ambayo kuna dining room, sitting room na jiko, unaona, pamoja na store ambayo na choo cha jumla ya mala, unaona. Sasa basi nishajua hivyo sasa, unaona, inatakiwa uchore kuta mbili, unaona, ambayo moja ya kulala, moja ya kusimama, unaona, yani kama hivyo, unaona. Sasa hizi kuta mbili Hizi ndio zinaweza kusaidia fanyaje zizae kuta zingine. Unaona, kwa mfano wewe unataka kuchora chumba kimoja, unaona, chumba cha mita 4. Sasa haimaanishi uchukue kwa sababu kwa mfano sasa huu ndio ukuta wako mwanzo, sio chumba uchore chumba kingine, sio itakiwa tena uchukue tena ukuta mwingine uweke hapa, unaona, ukliki tena hapa unyoke, baadaye chumba kingine hapa ufanya hivi ijulikane chumba hapo, hapa nimeweka mlango, hapo hapa ndio choo. Haitakiwi hivyo, unaona, haitakiwi hivyo sababu ukifanya hivi inakuwa vyumba vinakuwa havina vipimo maalum. Ushafahamu? Tuna undo control Z. Sasa ili mradi sasa kisheria inatakiwa uchore ukuta wa kwanza wa kulala na mwingine wa kusimamisha, yaani kuta hizi mbili. Baada ya hizo kuta hizi mbili nafanya zinazaa kuta zingine, sio chafahamiana hapo? Yaani hizi kuta hizi zilizochora hizi mbili hizi unaona hizo mbili hizi nilizochora mimi ndo zinazozaa kuta zote ambazo ramani yetu hii tunayojifunza ya leo. Acha tuone, je, zinazaa vipi? Unaona haya. Baada ya kumaliza labda kuseti nyumba kuta wako, kitu kinachofuata sasa kuichora hiyo, kudesign hiyo mchoro wako sasa. Unaona, mimi sina rafu pembeni, lakini rafu yangu na mchoro wangu utakuwa hapo. Nikiona kama nimekosea rafu itakuwa vibaya, naifuta na nyingine. Unaona, sasa rafu yangu itakuwa hapo, mchoro wangu ndio huu. Unaona, kwa mchoro wangu mimi kwenye kichwa, kwa hiyo ina maana nafanya na kuchora hapo unavyotaka mimi. Unaona, sija design pembeni wala nini. Unaona, haya, mimi hapo nilichofanya nitachukua ukuta huu wa juu, nitasema nita click right click, nitasogelea ukuta kwa nita click right click, nitasema control shift D. Baada hapo nashusha kwa chini, unaona, nitaandika mita 1, yani 1000. Unaona, 1000 plus na ile 150 kwa 1150, naandika 1150, nitaandika. Baada ya kuandika hapo, ushafahamu, nachukua tena huu ukuta ndio nimeclick, sema control shift D, nitashusha chini kwa mita 2. Unaona, mita 2 ukijumlisha na ile mita 150 kwa 2150 kwa 2150, nita enter. Nikishaanza ku enter sasa, unaona, nikishaanza ku enter sasa, baada ya hapo sema huo ukuta na huo huo, nasema control shift D, nitaleta kwa chini tena, nitaweka ngapi? Mita 1, ona, 65, nita enter. Unaona, nikishamaliza ku enter sasa mimi hapo, unaona, kinachofuata nita click kuta huu hapa, sema control shift D, nitaleta kwa nje, nitaandika mita 1 mita 1150, nita enter hapa. Nikishamaliza sasa ku enter sasa, unaona,
Hiyo baiskeli yake kaitoa.
Haya sasa, baada ya hapo sasa, unaona nishapeleka ukuta wangu huu hapa huku, unaona. Sasa kinachofuata sasa, mimi kuta yangu hii hapa nitachukua nitainyosha mpaka hapa, nitashika shift mpaka sasa, shift inasaidia nini? Kunyooka, unaona. Baada hapo nitaukata utakuwa kushesha kazi yake, unaona. Baada ya hapo sasa, kitu kingine na hapo fanya huu vile vile nitaukata, nitasema huu kushesha kazi yake, nisema, unaona, nitazoom, nitaweka kati hapo sawa sawa, unaona. Baada ya hapo sasa, kinachofuata nitachukua ukuta huu hapo, huu nita click control, nitasema control shift D, nitaleta huku, unaona, nitasema uwe na mita 3.5, unaona.
Mita 3 na nusu plus 150 3,650 inakuwa. Unaona? Baada hapo sasa kuandika 3,650 sasa. Unaona? Nitasema tena control shift D, nitaleta hapa ndani huku, nitasema mia moja mita 130. Unaona? 30, 30 sasa plus 150 itakuwa 1450. Enter. Nitasema kwa tena control shift D, nitaleta ndani, nitasema 1450. Enter. Baada ya hapo control shift D tena, unaona, nitaleta nje tena, nitaandika mita ngapi? Mita 365. Baada ya hapo sasa kuta hii na kuta hii nitashika shift, unaona, baada nitaziunga hapo. Kisha kuiunga sasa nita escape hapa, nitapakata na hiyo nitashusha chini, nitaishusha hii, unaona. Baada ya hapo na kuta hizi hapa nitaziunga, unaona, nitaiunga kuta hiyo na kuta hii vile vile fanya nitaiunga, nitaishika zote pamoja, unaona, nitaziunga, unaona. Nitaangalia na hapo vile vile kumeshaungika. Haya, sasa baada hapo sasa nakuta hapa na kuta hii nitapakata hapa, nitapakata, unaona. Baada ya hapo nita zoom, nitashika na shift ikae sawa, unaona. Baada ya kumaliza hivyo sasa, unaona, na vile vile nitapakata hapa, nitapakata, lakini kuta hii hapa mimi nitafanya nitanyosha moja kwa moja, unaona, nitanyosha moja kwa moja. Haya, sasa baada ya kumaliza hivyo sasa nitasema control shift D, hiyo hiyo kuta ambayo nimeoshika hiyo nitashusha chini, sawa. Nitaandika mita ngapi? Mita 365 ambayo itakuja mita 3.5, naiweka. Ushaona? Haya, baada ya hapo sasa, unaona shakuja hivyo sasa. Baada ya hapo sasa, unaona, baada ya hapo kuja hivyo, nitashika kuta huu vile, sema control shift D, nitaleta ndani hapo, unaona, kwa mita 1 nitaweka ndani kwa mita ngapi? Mita 130, na kwa 1450. Unaona, baada hapo sasa nimeshika ukuta huu, nitasema control shift D, ndani kwa ngapi? Kwa mita 4. Unaona, mita 4 lazima andika 1,000 4,150. Unaona, moja kwa ngapi? Mita 4. Unaona, baada hapo sasa mita 4 hii inashuka chini, unaona, juu kuna katika, unaona, juu kuna katika, na kuna katika, hapo kuna katika vile vile, unaona, hapo pamoja kuna katika, unaona. Baada ya hapo sasa nitafikiria kitu kingine cha kufanya, nifanye nini? Unaona, haya, baada ya hapo sasa nitafuata sasa kama huu tayari na mahesabu kwa hapa kutakuwa kuna nini? Kuna kikorido. Unaona, huu ndo chukua ndo nitaleta mpaka hapa, unaona, mpaka hapa. Baada hapo sasa kutoka mpaka hapa si tayari nishaiweka, shaona na kwa mita ngapi? Hebu angalie hapa kuna mita ngapi? Na kwa mita 3, 3.5, unaona. Lakini huko vile vile kwa mita ngapi? Mita 4, unaona. Kama sasa hivi itakuwa mita 4 kwa ukuta wangu huu, nafanya nitachukua huu, nitachukua ukuta wangu huu hapa, unaona, nitashika shift, nitafanya nitaunga, unaona. Kisha kuunga hapa sasa, kwa sasa ina maana unaona, kuunga hapa sasa, na huu hapa vile vile nitachukua huu nitaleta mpaka hapa, nita click na huu hapa, ziziungane kwa pamoja hizi. Baada hapo sasa, na huu nitachukua huu, nitaweka hapa ziungane, unaona. Sasa na hapa nitachukua hii iungane na hapa, iungane na hapa, unaona. Sasa hapa mimi nitatoboa tu, unaona, nitatoboa hapo, unaona. Baada ya kumaliza hapo sasa, hii nitachukua, nitaikliki hii, nitashika na shift sawa hapo. Baada ya kumaliza hapo, unaona, nitaweka kitu kingine cha kufanya, kitu cha kufanya, unaona. Haya, baada hapo mimi nafanya nitachukua ukuta hapa, sema control shift D, nitaleta ndani, unaona, nitaleta ndani, nitasema huu ile mita 5, mita 5, ili mita 5 lazima 5150 uandike. Inakuja mita ngapi? Mita 5, inakuja mita 5. Baada ya mita 5 sasa utakliki ukuta huu na ukuta huu utaziunga. Unaona? Ukishaweza kuziunga sasa hapo, na kuziunga, ukishaweza kuziunga sasa hizo, utachukua ukuta huu wa juu huu, unaona, sema control shift D, utashusha chini, unaona, unaleta wapi? Mita 5, mita 5 ili mita 5 ni 5150. Sasa enter, ziko tayari shakaa hapo square. Baada ya hapo sasa, ukishafanya hivyo, utachukua ukuta huu hapo, lazima control shift D, utaleta ndani huko kwa mita 145 sawa sawa, ije mita 130. Sasa fahamiana hapo, unaona. Baada hapo nenda ukata hapo, unaona. Baadaye hichi kidogo hichi nitakifuta hapo, unaona. Baada ya kumaliza hivi sasa, unaona, nitachukua ukuta huu hapa, nitasema control shift D, nitaleta kwa juu hapa, niandike 1450, yaani ina maana ndio nita escape, andika 1000, control shift D, nitaandika kwa mita 1, kwenda hapa, taka hapa, tarudisha nyuma kwa nusu mita, control shift D, ona kwa nusu mita. Ndio kwa mita 1. Baada ya hapo sasa hapa nitapakata hapa, nitapakata vile vile, kuna pakata huku napatoa, unaona, nikishapatoa kama hivyo sasa, kwa ina maana sasa kuanzia hapa tazama control shift D, nitaleta ndani je, mita ngapi? Kwa mita 365. Kwa mita 365.
Ya hapo sasa tutachukua ukuta huu, tutasema control shift D, tutaleta huku ndani ije mita ngapi? Kwa mita 4. Unaona, kwa mita 4. Baada hapo sasa ukuta huu hapo mimi nitafanya nitaunganisha na huu hapa. Unaona, baada ya kuunganisha na huu hapa, unaona sasa huu hapo uliozidi, huu hapa utakuwa hauna kazi tena, huu wa juu uliozidi nitaukata. Baada ya kumaliza kukata, unaona nitachukua ukuta huu hapa, nitasema control shift D, nitashusha kwa chini ya ngapi? Mita 3, mita 3 plus 150, 3150 nitaweka. Unaona sasa nikishaanza kuweka hivyo sasa, unaona nitachukua ukuta wangu huu hapa, nitakliki mita moja na hapo, baadaye nitaunganisha. Nikishaanza kuziunganisha sasa hizi kuta, unaona kwa maana hapo vile vile nitapakata hapa kwanza. Baada ya kukata hivyo sasa, nitaangalia nimepata kitu nyingi kitu gani nifanye fanya huku, nitaukata vile vile. Sasa kukata huu hapa, nitakusudia niweke kena. Unaona, nitasema nitanyosha kuta hii hapa, hii itatoka nje kwa sawa kene huu, nitachukua tena huu nitaunganisha hapa. Unaona, halafu vile vile nitachukua kuta hii hapa, nitasema control shift T, nitaleta hapa ndani ije kwa mita ngapi? Mita 3. Unaona, ije kwa mita 3. Unaona, kwa itakaposema bending itakuwa basi itakuwa ndogo. Unaona, haya, sasa control shift D, unaona control shift D, unaona tufanye mita 3.5, kwa na mita 3,650. Baada ya hapo sasa huko juu nafanya nitapakata, kisha kupakata sasa huko juu sasa utakuta huyo sema control shift D, ndio store hapa. Unaona store hii itakuwa na mita 2 basi 150 kwa 2150, weka enter. Unaona kuunganisha na hapa hii kuta hii na kuta hii itaikamata, itakuwa rangi ya blue, baadaye tutaziunganisha itakuwa square shangu pale ishaunganika. Baada hapo sasa tutaangalia kwa mchoro wangu ulivyo utakuwaje, utakuwa vipi? Unaona, baada ya kuta huu tuna control shift D italeta kwa chini ambayo 1650, 1650 nita enter. Hapo hapa sasa kutakuwa na nini hiyo nini kene, unaona kutakuwa kuna kene hapo, unaona. Baada ya hapo sasa na hapo vile vile kutakuwa nini kuna kene, unaona kuna kene, kuna hapo kutakuwa nini kuna kene, unaona. Itabidi nihesabu hapo, taangalia kene yangu kutoka hapa mpaka hapa, na hapa na hapa na mita 2.5, mita 2.5. Taangalia kwa jinsi, nitaangalia haya. Baada hapo sasa nitaangalia kile kitu changu kiko vipi, nitachumba kuja, nitaangalia chumba cheupe hichi vile vile hivyo, unaona. Haya, sasa Baada ya hapo sasa kumaliza design yangu, hii ndio design yangu ambayo niliyoitaka mimi mwenyewe, ushafahamu? Hii ndio design niliyoitaka, unaona? Nika design mimi ni design hivi, unaona? Kwa maana hapa huu utakuwa ukumbi mkubwa, unaona? Huu utakuwa nini? Ukumbi mdogo, ushafahamu? Ambao ni dining room, unaona? Hii itakuwa ni store, unaona? Hapo kutakuwa kuna nini? Kuna jiko, unaona? Hapo kutakuwa kuna nini? Kuna chumba, na hapo kuna chumba. Hichi itakuwa nini? Itakuwa ni master, unafahamu? Itakuwa ni master, unaona? Haya, sasa kama ni master, sasa tushaiona master, haya tuandike majina tujue kila sehemu inapatikana vipi au ipo wapi, unaona? Ili hata mtu akiiona ajua hii master, hii nini, unaona? Baadaye sasa kuna rangi, nitabadilisha rangi hapa, naweka rangi sawa, naweka rangi nyeusi, basi nitaiandika kwa hii ni nini, sitting room, sitting room, dining, store, jiko, yani kitchen room, bedroom, unaona, control shift D nitaihamisha na hapa hiyo bedroom. Bedroom hii nitaisogeza, control D itasogeza hapa, unaona. Baadaye sema control shift D italeta hapa, baadaye nitaongezea maneno, nitaandika master, master, master bed, master room, master room, master room. Unaona? Unaona, baada ya hapo sasa, na hapa vile vile andika nini, W WC.
Pima hapa nitapaangalia, je, vitu vinaweza kupita? Nitagundua haviwezi kupita hapo, nitasema control D, nitashusha chini kidogo, nitashusha chini hapa kwa mita 5, kwa nusu mita. Unaona, baada nitafanya nitaikata hapo, tutapima kutoka hapa mpaka hapa, mita napita na vitu vinaanza kupita. Haya, baada ya hapo kumaliza hivyo sasa, kila sehemu kushaweka tayari, unaona inajulikana. Hata kwenye 3D yetu tukienda kwenye kuangalia, unaona unaiona vizuri, unaona hii kwa nini tushaijenga sasa hapo, unaona ndio hivyo. Haya, sasa hapa bado nini, bado kutia madirisha, unaona madirisha. Sasa madirisha sasa lazima ndio nini kwenye window. Sasa hizi window nazo zina setting zake vile vile kama ilivyokuwa nini, kama zilivyokuwa ukuta, setting zake na setting zake, na hii vile vile amani ya setting zake. Sasa setting zake zinapatikana vipi? Acha tuone. Unaona kuna dirisha hapo yapo, unaona unachagua dirisha lako hapo unalotaka. Baada hapo sasa upana madirisha na height, urefu wa madirisha inategemea na unataka wewe mwenyewe. Unaona mimi nitaweka mita 1.5 height ya madirisha kwenda juu, na upana wake mita 1.5 1500 sawa sawa. Baada hapo sasa kinachofuata mbele, unaona madirisha yangu hapa kuna sehemu utaweka, je, nataka ya vioo, nataka ya na pamoja na chuma au vipi? Nitaweka pamoja nini na chuma, madirisha yenye nondo yale, unaona na kioo vile vile. Alafu baadaye huko mbele sana click tena mbele huku. Sasa hapa kuna sehemu hapa ipo, unaona hii alama ya mstari wa blue huu. Sasa hii inajionyesha kwa ili dirisha ifanye alifunguke. Sasa ili mpili lifunguke, sasa lazima ukliki juu, baadaye ukliki hapo na chini, hatimaye ule mstari fanya utaondoka. Baadaye hapo tena mbele. Baadaye hapo kuna kitu imeandikwa frame and sash, unaona. Sasa hizi hapa ubadilisha, unaona hapo unabadilisha unataka wewe. Kwa mfano mimi nataka ya rangi ya wood, sema madirisha sasa kwa rangi ya wood ya mbao yale. Je, kwa madirisha mengine ya aluminium, kwa hiyo utaangalia mwenyewe dirisha gani unataka uliweka. Kwa mimi nataka ya aluminium, kwa nataka aina ya aluminium. Tafuta aluminium nitaweka. Nitaweka aluminium kwa vile vile aluminium. Sasa hapo kwenye hizi glass hizi sina vioo, sasa wewe uweke dirisha nini aluminium, uweze kuweka rangi ya aluminium, unaona. Kwa sababu hapa sasa sehemu nyingine hizi nitaweka rangi nyeupe ambayo namba 19. Nitaweka rangi nyeupe na hapa rangi nyeupe, unaona. Baada ya kuangalia mbele huku itakuwa hamna kitu kingine cha kufanya, baadaye naambia okay tu, unaona. Sasa utapointi sehemu ambazo naomba kama madirisha bwana takae. Kwa mfano hapa nitaweka dirisha la kwanza, unaona, weka pembeni hapa la pili, unaona, na hapa vile vile nitaweka ngapi? La tatu, unaona, na hapa pia nitaweka ngapi? La nne, unaona, hapa nitaweka la tano, unaona, kila sehemu ambapo unaweka madirisha moja utaliweka, unaona, utaweka dirisha langu la kale ndani nje hivyo sashi yake iwe ya ndani. Naona hapa nitaweka dirisha, unaona hapa nitafanya nitaweka dirisha, unaona, na hapo vile vile nitafanya nitaweka dirisha, na hapo vile vile nitafanya nitaweka dirisha. Haya, baada ya hapo sasa, na hapo vile vile nitafanya nitaweka nini dirisha, unaona. Baada ya hapo sasa, hii hapa kuna sehemu ya nini ya store. Sasa dirisha lile store litapunguza height, unaona, nitaweka vent yake ngapi? 700, Unaona, na ile square na 700, unaona. Lakini sasa height yake kwenda juu nitaweka 1800. Kwa nini 1800? 1800 ukijumlisha 700 napata 3500. Unaona? Kwa sababu unaona sasa height yake sasa itakuwa sawa sawa madirisha yapi? Madirisha haya hapa yalivyokuwa sawa na hapa inakuwa sawa sawa. Unaona? Baada ya hapo sasa nitachora dirisha hili, unaona? Nasema control shift B, sorry, nasema nitachukua hapa, nitalikiki, baada ya sindano hii nitaichoma hapa, tengeneza hapa, unaona? Nitapachoma hii sindano, unaona? Juu hapa sindano nitachukua hiyo, baadaye nafanya nitaihamishia wapi? Huku, nitachoma hapa, unaona? Nitakaa na vile vile nitafanya nitachoma patakaa. Kwa hiyo sasa ushajua maana hii ya sindano. Kwa maana sindano maana nini? Utachoma na ihamishia, yaani kama control shift D, yani unahamisha. Unaona? Kwa sema unapotaka kuelekeza kitu, kwa hiyo inawezekana kama ukatumia sindano kuihamisha kitu. Baada hapo sasa bado milango, sema milango, nitafuta milango, unaona, una click baadaye zile setting zake za nini za milango. Njia ni ile ile tu, unaona, au taratibu ni zile zile tu, ya kwamba lazima useti, unaona, usema fanya setting zake, unaona, height ya mlango utakuwa 2500, unaona, upana wake utakuwa 90. Unaona, hichi kizingiti cha 100 itakitoa kitakuwa zero, kwa maana mlango wangu sasa kwa nini kwa na kizingiti. Baada hapo sasa hapa nitachagua mlango ambao ndio utajimii, nitachukua namba 7. Baada ya hapo sasa unaona leo kitasa vile vile nitachagua namba 3. Nitaendelea tena mbele, sasa mbele huko nitaendelea mbele, nitakliki mbele, nitaenda mbele, unaona, nitaenda mbele. Baada hapo sasa tumekuta alama kama hili tumekuta nini kwenye dirisha. Alama hii sasa inamaanisha nini? Inamaanisha kwa ya kwamba mlango huu utakuwa haufunguki, unaona, haufunguki. Ili mradi sasa ufunguke, na utakuwa una alama yake kule hadi kwenye 3D itakuonyesha kwa mlango kuna alama. Sasa alama hii inaashiria kwamba mlango fanya ufunguke. Ili mradi mlango ufunguke sasa utoke huu, unaona, au utakuwa utumiki huu mlango, inamaanisha hivyo, unaona, utakuwa hautumiki. Ukiangalia ukifuatilia vizuri, watu wa carpentry wakutumia mlango kutengeneza, lazima wafunge nini, mbao kama hivi, yani kama hivi, wafanye kama hivi, unaona, hali ya kwamba utakuwa mlango ufunguke. Ili mradi ufunguke, utumike kufunguka, ufungue zile mbao fanya zitolewe. Sasa mlango sasa taka sisi utumike, hiyo itatumika vipi? Sasa lazima sasa mstari uondoke kwa mlango fanya utumike. Kwa sasa ina maana sasa huu juu huku, unaona, tuna click, unaona, baada ya chini hapa ni opening line tunaitoa, unaona. Baada hapo sasa tunasonga mbele. Sasa hapa sehemu za rangi hizi, unaona, frame hizi, unaona. Sasa hizi tutabadilisha rangi, unaona, milango inakuwa ya wood, unaona rangi yake ile, unaona. Sasa sisi hapa tunataka nini? Rangi ya wood vile vile, unaona. Tutaweka rangi hiyo ya wood, unaona. Baada ya hapo sasa, na hapo vile vile fanya tutaweka 158. Baada ya hapo tunaambia okay, unaona, ambapo tushaseti tayari upana 90 ambayo milango, unaona. Baada ya hapo height yake ya nini itakuwa ngapi? 2500. Hapa nitaweka mlango ambao ufunguke huku, unaona, na hapo vile vile nitaweka nini mlango, unaona, na hapo vile vile nitaweka mlango, nitaweka mlango, na hapo vile vile nitaweka mlango fungukie, unaona. Haya, baada ya hapo sasa kufanya hivi, kukamilisha zoezi langu kama hivi, unaona. Na hapa nitaweka mlango, sio lazima upitie mtu nani, upitie dining, lakini hapa unaona Lazima kupitia dining utokea huko. Unaona, nitatoboa mlango wapi huku. Naona nitaboa mlango huku ambayo jikoni, mtu akipita zake ndio zake huku moja kwa moja fanya anaondoka. Baada ya hapo sasa, baada ya sehemu kila sehemu kuweka mlango, na hapa ndani kwa choo tutaweka mlango. Unaona, tuka mlango hapa, lakini tutapunguza height, tutaandika 75, 750. Kwa nini? Sababu mlango wa chooni unakuwa mdogo. Unaona, tuna click ukuta huku, so tuna click mlango tunapunguza height yake, tuandika 75, yaani 750. Baada ya kuchukua sindano yetu kama kawaida, kama mara mwanzo, tunaikliki hii sindano hapo pap, baadaye tunahamishia kwenye nini, tuna click hapo. Unaona, baada ya kuweka mlango hapa vile vile fanya tunapunguza height, tuna escape. Unaona, tuna escape. Baada ya fanya tuna click huu mlango, unaona, tuta click huu mlango. Baada ya kuta click huu mlango, unaona, kwa control D, tusogeza ndani kidogo huku, unaona. Baada ya hapo sasa, unaona, na escape, unaona sasa shimo za ku escape sasa, shimo za ku escape tutaangalia kinachofuata kitu chingine kitu gani? Nita click kwa eneo langu passage zile, utasema control D, utaleta pembeni huku. Nitatafuta ukuta wangu, nitatafuta nini dirisha langu jingine, ni mlango wangu mwingine ambao ni mlango wa mbele. Unaona, nitafungua mlango wangu wa mbele hapo, ambapo sehemu ile ile ambayo tulipopata mlango hiyo mingine. Kwa maana sasa hiyo milango mara mwanzo tuliweka mlango wa nini wa milangoni ambao vyumbani. Sasa huu utaweka nini mlango wa wapi? Wa hapa mbele ukumbini, hapa ukumbini, hapa ukumbini, unaona.
Sasa mbele sasa lazima iwe na venti, ile inakuwa na venti. Sasa maana sasa tutafuta sema mlango ambao uliokuwa una venti. Unaona? Unapata mlango ambao ulikuwa na venti huu hapa. Unaona? Baadaye nafunguka sehemu zake hizo. Unaona? Tunafuta, tutaandika 2500. Unaona? Baada ya kuandika 2500 sasa hapa juu nitaandika 1300. Unaona? Baada hapo sasa nitachagua mlango wangu mwenyewe nataka mwenyewe, nitaweka namba 7. Kitasa changu itakuwa namba ngapi? Namba 3. Baada ya hapo sasa endelea mbele ya safari. Na nitaendelea mbele huku, nita click mbele huku, nitaenda mbele. Unaona? Nitaenda mbele huku. Haya, sasa hapo ndio alama hizi ndio zile zile. Hiyo sasa hizi na hii hapa lazima uitoe, utaklik huko juu kama tulivyosema mara mwanzo, unaona? Baada hapo utaklik wapi? Na chini, ili mradi hii alama ya blue fanye itoke. Unaona? Baada ya hapo sasa na hapo vile vile fanya utaklik juu na chini, sitoke. Sasa baada hapo sasa na hapa utaweka ile rangi ya nini? Ya wood ambayo ya mbao. Unaona? Utaweka rangi ya mbao hapo. Unaona? Na hapa chini vile vile pamoja utaweka 158. Baada hapo utazoom, utaweka mlango wako ambao utaweka mlango wako hapo sehemu ambayo stahiki unataka wewe. Baada ya hapo sasa weka mlango wako, Control D. Unaona? Haya, baada hapo sasa nitaweka opening space hapo, kutoka hapa hapa nitaweka opening space. Opening space inapatikana nini? Inapatikana wapi? Kwenye hizi milango hii. Unaona? Nitaweka opening space hapa, ndio maana ni arch ambayo ya ukumbini pale. Unaona? Na vile vile zipatikana wapi? Zinapatikana huku kwenye nini? Kwenye katika door kwa milango kuna opening empty door hizi, unaona zile aina za empty door. So hizi empty door hizi ndio zipo hapa. Kwa sababu mimi nachukua empty door hii hapa, unaona? Nitaandika 1500 mita moja na nusu, unaona? Na vile vile hapa iwe mita 2.5, unaona? Baada hapo utaambia okay. Sasa okay, sasa hapa ndo patapoa kaa hiyo empty door, unaona?
Baada ya hapo sasa nitapunguza hapa kwa mita 90. Unaona 90 hiyo nitaiweka hapa. Unaona haya. Sasa hapa sasa kuna kitu kinaitwa object. Unaona object inasaidia nini? Object ni sehemu maalum ambayo kupata decoration. Decoration hizo ambazo unapata wewe, kwa mfano kama column ambazo utakazozipata kwenye sehemu ambayo maalum ambayo yenye column sio tofauti, sehemu ambayo column kama hii hapa, maana si ndio column nayo column utakayopata hapa na column utakayopata hapa, yani ni sehemu tofauti na ni column tofauti. Unaona column hizi hapa zinakuwa zina decoration. Unaona sasa hapa lazima kwanza uandike kitu unachotaka wewe, kama column utaandika column. Unaona ukiandika tu neno column tu hapo ni wapi inakuja sasa hapo. Unaona hizi column zenye ziko decoration. Unaona sasa hapo utachagua column gani unataka wewe. Unaona baadaye vile kuta setting vile vile. Unaona mimi nataka column yangu ya mita basi mita ile 200 itaingia yake chini ile. Unaona baada ya hapo sasa unaona 80, unaona kwenda juu iwe 2500. Unaona height 2500. Unaona baada hapo naambia okay. Unaona sehemu gani hapo unataka iwe column, kwa mfano kama hapa. Unaona sasa nataka iwe column hapa, kwa maana nita click hii sehemu ambayo nataka iwe column, sema control D, nitaivuta, nitaweka sehemu yenye itakiwa iwe nini, iwe column. Baada ya kusema control shift D, nitaivuta, unaona nitaweka kati, unaona nitaweka wapi? Baada ya kuweka kati sasa, kama nitasema tena control shift D, nitavuta tena, unaona nitavuta tena, tutasema ambayo nataka nini iwe tena column iwepo, kwa nitaweka hapa, unaona kwa maana hapo sasa mimi nitaweka column moja tu hapo. Sasa maana sasa hizi zingine hapa kama sehemu hii hapa, unaona hapa nitabakata, unaona na hapa nitafanya nitabakata, unaona na hii sehemu hii hapa mimi nitafanya nitaitoa, ambayo nini ya hii column, ukuta huu fanya nitautoa, kazi yake itakufanya shaisha. Na sehemu nyingine hii hapa fanya nitaikata. Baada ya hapo sasa kukata na 3D sasa nitaangalia, je, vile vitu ambavyo nilivyoviweka na je vile vitu ambavyo nilikuwa navitaka, je, nitakuwa nimevipata sahihi? Unaona, nitaangalia, nitairudi nyumba yangu vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unaona, nitaangalia, je, kimepungua nini au kimekaa kitu kibaya kingine kimekaa. Kwa mfano hapa, unaona, nitakliki kuta huu hapa, unaona, baada ya hapo nitafuta, unaona, kita na huu hapa vile vile nitafanya nitapafuta.
Unaona? Haya, nikagundua tena madirisha yangu ambayo madirisha madogo yale yamekaa vibaya. Unaona? Haya, hata ukuta huu kule kwanza nitafuta kwenye ground yangu, nitaangalia madirisha, dirisha hili, unaona dirisha hili na dirisha hili huku na hili hapa, unaona imekaa vibaya. Hapa height yangu inabidi iwe ngapi? 70, ambayo iwe square, kwa sababu ni venti na venti yangu nataka iwe square, lakini height yangu ndio kuanzia mwanzo wa hiyo venti iwe 1800. Unaona itakuwa hivi. Unaona? Je, na 3D yangu kaangalia tena vizuri. Je, bado vile vile imekaa au imekaa tena vibaya kama mara mwanzo? Unaona, nitaiangalia, nitaona venti yangu ilikuwa nini, imekaa vizuri. Unaona, hapo tushakaa vizuri. Unaona, haya sasa, baada ya hapo sasa, kitu mkisahau pale, mlango wapi? Mlango wa jikoni. Mlango wa jikoni sasa hapa nitachukua sindano hii hapa, nitaichoma hapa. Unaona, baada ya kumaliza kuchoma sasa, unaona, baada ya kumaliza kuchoma nitaingizia ndani, mlango ufunguke wapi? Ndani. Baada ya hapo sasa, ili dirisha la hapa la jikoni, unaona, nitapunguza height, nitapunguza upana, unaona, iwe na ngapi? Mita 1. Unaona, iwe na mita 1. Unaona, watosha kwa mita 1. Sasa dirisha hili hapa sasa, control D, nitasogeza ndani ndani kidogo. Unaona, baada ya hapo vile vile nitakliki tena dirisha mlango wangu huu, unaona, control D, nitachukua mlango hapo nitaweka sawa sana hapa na hapa. Unaona, haya sasa, baada ya hapo sasa nitaangalia kwenye 3D yangu tena kwa mara nyingine,